Jambo na karibu tena katika Sauti ya Rhapsody. Ni Ijumaa Februari 5, 2021. Mimi ni Zawadi Machibya na kuletea ujumbe kutoka katika Rhapsody of Realities ambao ni tafakari maalum ya neno la Mungu ya kila siku ili kulifanya neno la Mungu liwe halisi zaidi katika maisha yako ya kila siku. Mafundisho haya ni kwa mujibu wa kitabu kinachosomwa na pia kimeshasambazwa zaidi duniani baada ya Biblia. Kwa sasa kitabu hiki kimetafsiriwa kwa lugha zaidi ya 3,000 na bado kinaendelea kutafsiriwa kwa lugha nyingine nyingi zaidi. Kitabu na mafundisho haya yametayarishwa na yanakujia kwa hisani ya Mchungaji Chris Oyakhilome. Ujumbe huu umerahisishwa kwako. Lengo lake ni kukusaidia ujifunze neno la Mungu mwenyewe kwa kina kutoka kwenye Biblia. Mungu akubariki unapofuatana nami katika tafakari hii na ufunuo wa neno lake. Ujumbe wa leo unasema, jenga maisha yako juu ya kweli. Neno la msingi ni kutoka katika kitabu cha Zaburi 119 na mstari wa 105. Nalo linasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Wengi wameweka msingi wa maisha yao kwenye habari potofu, dhana na nadharia za watu badala ya kujenga kwenye neno la Mungu. Tofauti na dunia hii na kila kitu kilicho ndani yake, unaweza kulitegemea neno. Halina makosa na halibadiliki. Neno ni la milele na lazima liwe ndio chanzo chako kikuu cha taarifa na habari zinazokufanya uishi. Internet ambayo wengi wanaikimbilia kupata habari na taarifa tayari imekwisha kupotoshwa na kuvamiwa kwa habari mbaya, kukunyang'anya imani yako kwenye Biblia na Yesu Kristo. Wanaandika vitu kinyume na Biblia, kinyume na mambo aliyoyasema Yesu, kinyume na mambo aliyoyasema manabii. Wanadai wamekuta kuna utata katika Biblia na kwamba inahitaji kutazamwa na kupitiwa upya. Hizi ni fikra zilizopotoshwa na waongo ambao hawana Roho Mtakatifu. Biblia ndio chanzo pekee cha kuaminika na kutegemewa katika uso wa dunia hii. Utakaposimama mbele za Bwana, hata kuuliza mwalimu wako wa historia au profesa wako alikufundisha nini. Atakuuliza kuhusu neno lake, kwa sababu taarifa na habari zilizoko ndani yake zimevuviwa na Mungu. Mstari wetu wa ufunguzi unaelezea huduma ya neno katika kukupa mwelekeo katika maisha. Haijalishi unasikia nini au unasoma nini. Fuata tu mwongozo wa neno. Jenga maisha yako juu ya kweli ya Mungu. Maombi. Mpendwa Baba, asante kwa kipawa cha maandiko. Nafungua moyo na ufahamu wangu kwa neno lako. Kuongozwa nikiwa nimejiachilia katika nguvu ya ajabu ya Roho Mtakatifu leo. Ninapojifunza neno kwa ufahamu wa kiroho, napokea ufahamu wa ndani kuhusu yaliyopita, yaliyoko na yajayo, kuhusu mipango yako na kusudi lako kwa kanisa, kwangu na kwa dunia. Na nimejengwa na kuimarishwa kwenye ngazi ya juu ya mafanikio, ushindi na ustawi katika jina la Yesu. Amen. Masomo zaidi unaweza kuyapata kutoka katika Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 14 hadi wa 17 na pia kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 26, kadhalika Yohana sura ya 17 mstari wa 17. Kwa leo tumefikia tamati. Kama una maswali ama ujumbe, basi unaweza kuniandikia kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.